Mnanipima sanda?
Si umesema una watoto 9 wewe na kila mbaba kakuacha, si ndio? Hujawahi kuolewa, unapata wapi nguvu ya kumfunda mtu? Na ni nani amekufungulia geti ukaingia humu ndani? Nani kakupa ruhusa ya kuja kutufunda humu ndani?
Mtume Muhammad sallallahu. Kitu gani?
Yaani unaona tuchukue? Eh?
Lakini naweza.
Unaweza nini? Tulia hapo.
Mashallah, wacha. Namna hiyo. Au meza hapo naona kwa hapa lakini nama kidogo.
Nizidishe hivi.
Eh.
Alafu nifanye hivi. Si ndio?
Wewe sina shaka na wewe. Kama ujuzi nikuelekeza lazima kujua. Usinionyeshe mzungu wetu, njoo tumalize mzungu wangu. Tuonyeshe mara kwanza. Mwali wangu kiweze mwenyewe.
Mwalimu Kigezo.
Wallahi nisirudi mtoto jirani kupata mwanamke. Mbona uelewi kitu kila siku anakutana wewe ndio kwa kwanza kuliko hao wote. Nirudie mwali wangu. Sifanye masiara, jitahidi basi. Namna hiyo mwana Yesu utamkata. Kiasi kidogo mwanangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Uzuri wote na maana uweze hujui chochote.
Basi nisikuchoshe zaidi mkono.
Hapana, mimi nimelipwa ndio maana niko hapa. Nimelipwa ndio maana niko hapa. Hata hawa kina shemeji jamani, cheza mkono, cheza mwanangu.
Nacheza kidogo Hey.
Basi mwanangu, tutarudia tena maana mambo hayo kama nini, kama nyoka alokata bado kabisa. Tutarudia somo. Ngoja aje madam hapa nimueleweshe, ili bado turudie.
Yeah.
Darasa litaingia mtoto wangu. Mimi najua watoto weupe wanajua sana.
Basi nitajifundisha mwenyewe wala usisumbue.
Ah, oya. Shogangu. Hivi si unamkumbuka yule mshikaji yule?
Jamaa upi tena?
Yule bwana niliyekwambia anandunya na madam babu.
Aha, nimemkumbuka. Nimemkumbuka.
Bwana jamaa kanifukuzia, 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 nikasema ah, isiwe tabu. Shida iko tu fresh. Twende. He, si akataka kunileta hapa.
We.
Ah, nikaambia usinitafute matatizo wewe. Madam mwenyewe wewe dunja hapa sehemu ya hatari, nikaona usinilete matatizo. Sasa tafuta chaka jipya. Tukaruka bwana chaka jipya. Ah! Hey, nilo yakuta huko. Babu, yani sana yule kuku ule, chukua kuku, weka pilipili manga, pilipili mtama, weka chumvi, weka iliki, weka ndimu, tangawizi, kitunguu saumu. Alafu mwanangu kuku ana ladha.
Babu, hamna maajabu.
Hey, hey. Sasa madam anafaidi nini? Mimi mtu mwenyewe feki namna hiyo.
Mimi ndo mpaka nikajiuliza, yaani madam jinsi alivyo vile, mtoto na minyama nyama, mtoto mgumu hivi. Sasa jamaa, hata sielewi mwanangu atakuwa anafanya nini sasa. Oya.
Lakini kusema ukote vipi?
Ah. Maokoto kuna maokoto bwana, mtu mwenyewe hata haeleweki, madunia dunia tu nimetamani kumtia mibao. Kanikera kichizi yani.
Mimi nimeshakuelewa kusoma ukote unanikwepa tu ili usininunulie bia. Ninunulie bia shoga yangu.
Nasikia ujumbe. Sasa hizi unajua kijua bado. Kikizama tu nakutoa. Mimi na wewe tena eh?
Unagomba mbamba, mimi mwenyewe nakujua.
Ah, sinaga mambo mengi. Usiwaze. Naona katika dude dude hivi.
Na utafanyaje? Ndio kazi tuliyochagua.
Ah, basi ndio hivyo bwana, mwanangu akanikuta mshikaji wako.
Nimempata wali mimi, wali kibao. Sijapata mwali kama wewe. Hivi sasa miaka hii watoto wa sasa hivi na hivyo vigodoro si singeli. Mwali wangu mpaka umri huo Mwenyezi Mungu anakujalia mashallah, unaenda kupata mume. Kuwa humjui mwanamume wachache sana, mashallah. Umejua kujitunza binti yangu. Mama hongera.
Asante, ni Mungu tu.
Manake asilimia kubwa ya watoto sasa hivi, mtoto ana miaka 14, 15 anajua kila kinachoendelea ndani ya ndoa. Ndio maana sijakunyima kitu. Nimekuelekeza vyote hivi ambavyo viko mbele yako, maana yake unavijua vizuri mwali wangu, usiende kuniangusha. Sawa binti yangu, nimefurahi napata wali kibao, lakini wewe umetulia mashallah. Umri huo humjui mwanamume kweli? Da! Na siku ya ndoa yako wallahi nimeshaahidi nitakupa zawadi ambayo mwali wangu wewe yote sijapata kumpa. Niamini mama mtu, niombee tu niwe mzima wallahi. Nitakupa zawadi na ujitunze, kamheshimu mume wako, kamheshimu mdogo na mkubwa. Sawa? Pamoja na yote, usisahau kwenye ndoa yako kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sawa mpenzi? Jambo kubwa, tia udhu, mshirikishe Mwenyezi Mungu, kila kitu kitaenda sawa. Nashukuru Mungu mwanangu, mama yako kanigharamia mimi somo zai, nimetoka huko mpaka nimefika hapa. Ndio maana unaona sijakunyima kitu chochote kilichokuwa hapa mbele yako, unaelewa maana yake na haujaniangusha. Umefanya nilivyokuwa nataka, mashallah.
Somo. Unajua mimi hapa kuna kitu sijaelewa.
Huyo mchumba wako asije akakupigia simu muonane, usikubali. Sawa? Usikubali hata kidogo kutoka mpaka siku ya ndoa ndo umuone mumeo. Kwanza inaleta raha, asikuone tena mpaka siku ya ndoa. Sawa eh? Sawa eh?
Wasambale, wasambale hao, wanaila zao, wasambale, wasambale hao, wanaila zao, wasambale hao, wanaila zao, wasambale, wasambale hao, wanaila zao.
Mabinti zangu hamna haya jamani. Yaani mgeni amefika mnashindwa kumwandalia chochote. Viva.
Abe.
Hebu muandalie mgeni chochote kitu. Nikisema chochote kitu sio unaelewa. Mambo yetu yale. Maana wewe mwenzangu unajielewa. Hao wenzangu wamekaa kama visiki vya mpingo. Swaiba, karibu.
Ule ndio ule au ule ndio utakuja.
Shoga zangu nimekuja niwape umbea. Ya jana mnayo nyie? Pambe kama sio pombe tukalewa wote. Neno hashadu min al-hashish. Mama mwenye nyumba jana kapigika. Kapewa kipondo cha mwanaukome usirudie tena. Na akirudia yule mchafu. Shanga he. Kama unavyojua baraza ile.
Ulinifanyia nini? Ukajiona nani? Ukajiona wewe ndo mtengenezaji sana cherehani, au ukajiona nani?
Kumekucha tena tuanze kutoa na akili.
Umenishonea nguo, kiroba si kiroba, fuko la mwizi sio fuko la mwizi. Kwa sababu gani? Nipe sababu tatu za msingi.
Yaani dakika sifuri kukutea huko.